Amini kuwanga, mambo ya ushirikina usiku. Utakwenda kufahamu mambo mengi sana. Kikubwa kwa ajili ya kunifuatilia kwenye chaneli yangu, tafadhali chini ya video hii kuna alama ya subscribe, basi ibonyeze ili kupata update na info nyingi ambazo zina trendi kwenye jamii, lakini vile vile kwenye mitandao ya kijamii. Tumepata fursa ya kukaa naye pembeni, lakini kuyajua mambo mengi ili aweze kufunguka. Wewe mtazamaji, ni nafasi yako kujifunza au kustajabishwa na mambo ya kishirikina ambayo huwa yanatokea. Kwa ambao wamefuatilia video ya nyuma, jamaa trend sana kwenye mitandao ya kijamii akituhumiwa, lakini alionekana chumbani akifanya ushirikina, yani kuwanga. Sasa alikamatwa, lakini baada ya maombi mengi kufanyika, jamaa akapelekwa sehemu salama, lakini mpaka sasa hivi tutakwenda kuyafahamu mambo mengi ambayo wanayatumia katika kishirikina. Chini ya section comment kuna alama ya comment, unatakiwa uniachie maoni, lakini uniambie chochote ambacho aidha unakifahamu, lakini kama ushauri na kwa ajili ya kupata maswali mengi ambayo tutakwenda sambamba kabisa. E bwana, mambo vipi?
Habari safi, habari za siku.
Salama, tunatumaini utakuwa poa, lakini mpenzi anayekufuatilia kwenye chaneli yetu anataka kujua mambo mengi sana kupitia wewe na the way ambavyo wewe ulikamatwa kwenye tuhuma zile na mpaka sasa hivi maisha yako yanaendaje? Je, ushirikina ambao unao unautumiaje? Uko vipi mpaka sasa hivi au umepotea? Mengi hatujui, lakini ni wewe kutufahamisha. Jina lako nani mheshimiwa?
Naitwa Jacob Mwamunyange.
Jacob. Tunatumaini sasa hivi unaendelea vizuri. Kipindi kile kidogo ulikuwa upo happy kutupa nafasi ya kuweza kufanya interview na wewe. Sasa hivi uko poa?
Sasa niko salama kabisa ndugu watazamaji ambao mnaniangalia katika saa hii na kipindi hiki. Nashukuru sana, naomba msikilize ujumbe ambao nataka nianze kuongea. Jamaa ananiuliza kuhusu mambo ya uchawi.
Aise, tunashukuru kwa wewe kutaka kujitoa lakini kuweka mambo bayana. Kwanza tunapozungumzia uchawi, uchawi kwa tafsiri nyingine mtu hawezi kuelewa uchawi ni nini tunapozungumzia uchawi.
Uchawi kuna aina mbili. Kuna uchawi wa kurithishwa, kuna uchawi wa kuzaliwa nao. Sawa? Kuna uchawi mwingine ambao watu wengine wananunua, lakini uchawi halisi ndio ule ambao umezaliwa nao kutokana kwenye ukoo, kutoka kwa baba, kutoka kwa mama au kutoka kwenye ukoo wenu. Ndio uchawi ambao ni halisi kabisa. Kwa ambao mimi nilikuwa nao uchawi wangu ambao nilizaliwa nao kutoka kwa mama, ambako mama naye alizaliwa kutoka kwa mamake, naye akalisishwa akaja akanilisisha na mimi. Ndio uchawi ambao ninao halisi kabisa.
E bwana mtazamaji, umeambiwa haina tofauti nyingi sana za uchawi, lakini lengo kubwa wewe kujifunza ni vitu hivi viko vipi. Sisi tudili na type moja kwanza, tuelekeze, ambayo wamesema ni uchawi wa kuzaliwa nao. Je, kama wewe una uchawi wa kuzaliwa nao, je, unaweza ukatoka? Unaweza ukaombewa kweli ukapotea? Sasa ni jamaa hapa anaweza kutuambia mambo yote yanayohusiana na mambo ya kishirikina. Kikubwa zaidi, usitoke kwenye video yako, ubaki na sisi kupata stori kama hizi, stori za mambo ya kimankuli, mambo ya usiku usiku, pengine uelewi unavyofanyiwa night, uelewi, lakini huyu jamaa bwana ameamua kutoa siri wazi wazi, siri za kishirikina. Tutakwenda kumuuliza zaidi. E bwana, tunataka sasa utufafanulie unapokabidhiwa wa kuzaliwa nao, unakabidhiwa kipindi gani na inakuwaje mpaka sasa we mwenyewe unakuwa tayari umeingia? Hebu tuelekeze vizuri hapo.
Aisee, katika uchawi ambao tunakuwa tunazaliwa au wameshazaliwa nao. Kwa mfano, umeshazaliwa nyumbani kwenu labda mpo watano au mpo sita, lakini uchawi hawezi akatoa kwa watu wote, anatoa kwa mtoto ambaye anampenda mmoja, ndo ambaye anamlisisha nini huo uchawi. Akishamlisisha kwanza, kama ampi, inamaanisha anakuja anamlisisha kiuchawi, sio kwamba anamlisisha au wakati anaona watu, anamlisisha kwa kutumia giza. Cha kwanza, ukishazaliwa ukiwa mtoto mdogo afu ambao ndo umependwa, ndo anakulisisha huo uchawi, anaenda na kupandisha kwenye nguzo. Sio kwamba anakupandisha au ukiwa live, anakupandisha katika Hali ile ya ulimwengu ambao kigiza, ndio uchawi ambao inabidi mtu anakuwa ameshalisishwa. Akishalisishwa mtoto anakuwa bado ajitambui, ila katika hanga zao au hanga zetu ambazo tunakuwa tunatembea, maana naye mtoto anakuwapo kwenye foleni. Hili tunamfundisha, tunamkomesha ili apate ukamilifu ule uchawi unoane mwilini. Kwa wapendwa msikilizaji, mimi nawaambia ukweli. Kwa mfano kama mimi nilisishishwa kutoka kwa baba yangu au mama yangu, wote walikuwa ni wachawi. Baba alikuwa ni mchawi hatari, mama alikuwa ni mchawi hatari. Au kwenye familia yetu sisi tulikuwa watu wabaya sana. Je, kwanza hata mkiniangalia ninavyoongea na nyie, kwanza niangalie sura yangu nilivyokuwa mtu mbaya, na tena nilikuwa mbaya sawa.
E bwana, kama unavyomsikiliza historia yake anakuambia the way uchawi sometime unaweza ukafanania na the way ulivyo. Sasa tujifunze mambo mengi, tujifunze jamaa mambo ambayo ya kindani zaidi ambayo kwa kweli sisi wenyewe waandishi hapa tunaogopa kwa kweli. The way matukio yalivyotokea mpaka jamaa aliweza kunasa, lakini kupitia hizo nguvu ni ya kweli yamkini yanastaajabisha sana, kama alivyoweza kufunguka kwamba mnaweza mmoja akatoka kwenye familia kwa skendo ya uchawi, lakini sio wote wanaweza kuathirika na hicho kitu, bali kinakwenda kwa kupeana katika koo au familia fulani. Ni zawadi ambayo ndugu yetu aliipata, lakini sasa hivi anakubali, lakini mbali na kukubali anaamua kutoa siri zote kwa sababu ameachana na hayo matukio. Sasa mengine ambayo tuweze kumuuliza ni pamoja na yeye sasa alipofikia ni namna gani sasa anaweza akakabiliana na watu ambao walikuwa wanashirikiana nao. Kwa mfano ulikuwa una washirika wenzako, sasa umeamua kutoka, hawawezi kukusumbua kuja tena kwa kuwa unatoa siri zao?
Kwanza niongee swala moja ambalo mimi kwamba linanisumbua. Sio kwamba labda kwamba nikishatoka katika uchawi labda ndo wanaweza akanisumbua. Kwanza nawarudisha nyuma ndugu zangu wapendwa mnaoniangalia, mnanitazama kwa kipindi hiki, mimi kweli nilikuwa mtu mbaya sana. Narudi nataka niwape historia moja ambayo mimi nimekutana nayo. Cha kwanza, mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Nilikuwa na uwezo wa kusafiri mahali kwenda labda Dodoma, Mwanza, Arusha, lakini na uwezo wa kurudi dakika ndani ya dakika 95. Lakini katika nikirudi ndani ya dakika 5, au kwa mfano nikishakuja ndani mwako afu nakuta mmelala. Sisi tunakuja usiku wa manane, mida saa 8. Mimi nilikuwa mbaya, naweza nikakamata roho ya mtu, nikikamata hivi kufika asubuhi kabisa wewe unakuwa yani ni maiti kabisa. Ila nawarudisha tena jamani, mimi kusema ukweli, mimi nilikuwa mtu mbaya sana na nilikuwa mchawi kupindukia. Maana katika giza kwetu sisi tuko watu wengi sana. Kuna wachawi wadogo, kuna wachawi wakubwa na kuna wachawi wale chipukizi. Kwa mimi nilikuwa katika miongoni wa wachawi wa hatari sana. Na mimi kwa wenzangu, mimi nikiona mwenzangu amezembea, mimi ndo nilikuwa napuliza kila kitu. Nikishapuliza tu, yani kufika asubuhi huyo mchawi mwenzangu anakuwa hayupo. Na isitoshe sisi kule tulikuwa tunakaa kikosi ambacho tunakuwa watu wengi sana, na tunasafiri kwa kutumia ungo. Kuna tukishasafiri kwa ungo, kuna wengine tukiona ungo mdogo tunachukua basi ambalo basi linatengenezwa kwa kupitia uchawi. Kuna kuwepo na vichupa, kuna kichupa cha mtoto mdogo, kuna kichupa cha mtu mzima. Kwa mfano nikiwa tunakuwa na chupa kama sita, zile chupa sita, moja tunaweka damu, lingine tunaweka maji ya aliyekufa, pili tunaweka chupa kubwa ile ya konyagi ile ambayo wanauza shilingi 12,000, ila sijajua kwa shilingi ngapi sasa hivi. Kwa hiyo tunafunga zinakuwa chupa sita. Tukishafunga chupa sita hizo tunajua kabisa kuna breki, kuna usukani, kuna kila kitu kiko pale. Kwa hiyo tukitua tunafika sehemu moja tunatua tu, tukishatua basi kila mtu anajua tunaenda wapi, anaenda wapi. Na kuna mti mkubwa ambao tulikuwa tukishatua afu tunaenda kukutana.
Kwa mimi katika miongoni vitu kama hivyo nilikuwa mtu mbaya na mbaya, ila nilikuwa ni mtu mstaarabu sana. Hata nikiwa tumekutana katika ulimwengu ambao sio wa roho, afu unanikuta mimi ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mtoto mzuri, lakini tukikutana katika roho zile za kiuchawi, mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Hata mwenzangu akiwa amenikosea, naweza nikameza mate dakika moja tu unakuwa umeenda na kupangia masaa kufika saa 6 wewe unakata moto anaenda kuzika, afu mimi naendelea na shughuli zingine. Na ukishakufa anakuja pale nachukua kaburi na au unachukua ule, yani ukishalia lia, na mimi nakuwepo katika miongoni ile pale. Nikiwepo, nikiona ameondoka, mimi nakuja usiku nachukua udongo, nikishachukua udongo naenda kupakia kwenye chupa yangu ile pale. Ili kwa mfano kama nimeamua kwamba nimechukua udongo ule na upeleka sehemu nyingine afu na uhifadhi, au kwa mfano mtu akiwa amenikosea, lakini tunashauriana katika ulimwengu ule wa roho, tunakuwa tunashauriana tumfanye nini, au tukiamua tukutese, tunakutesa ndani ya miaka karibuni miaka 15. Tukiamua tukuondoe, basi tunakuondoa kwa mateso sana. Kwa mpendwa mwandishi bwana, mimi aisee, kufikia mpaka hapo narudi, ndio nilikuwa nawapa chonjo, ila niwape historia moja katika maisha yangu ambayo mimi nilikuwa natumia kiuchawi. Mimi nilikuwa nasafiri sana. Nilikuwa nasafiri sana. Nilikuwa naenda mbali mbali mbali. Nikiamua wewe nikubebe kiusiku, afu wewe ndo nakuongoza mbele, unakuwa ndo dereva wangu. Maana wewe, ila ndani ya masaa 99 lazima nikurudishe mida saa 11 uwe nyumbani kwako. Ila mimi nilikuwa ni mtu mbaya. Maana nilikuwa na kialama kiko hapa mgongoni hapa, kile kialama yani ninapoondoka tu usiku kile ndo kinaniamsha, kinaniamuru, kinanipeleka sehemu ambayo mimi nahitaji. Yani mpaka pale nilipoenda kwa yule mdada, najua kabisa kwamba mlishasikia kwamba nilishakamatwa sehemu fulani, ni ndio, lakini nilivyokamatwa kutoka pale nikajikuta nimepewa maombi ambayo mpaka saizi niko hapa mimi nimepona na naendelea na shughuli zangu na uchawi sina kabisa, ila wenzangu wote ambao wanakuwa wapo kiendani cha roho ya.